Niwaambie, huu kocha ambaye amekuja hivi sasa ni kocha ambao sio wa ligi kuu NBC.
Eh?
Huyu ni kocha wa kwenda kuchukua Champions League.
Champion.
Wewe kocha wa kishua huyu hawezi kuchukua hizi takataka za NBC. Huyu ni kocha ambaye wa kwenda kuchukua kombe kubwa ambao hajawahi kutoa kwenye nchi hii kuja kulileta hapa. Mpenzi wangu, naomba ngoja kwanza.
Lakini subiri kwanza, subiri kwanza. Kabla hatujamleta huyo, tumemuona. Kabla hatujamleta huyo, ili uende Champions lazima uwe na NBC.
Ehe. Sasa NBC tushachukua, tuko kule sasa hivi makundi.
Ehe. Ehe.
Ndio maana nikamwambia huyu Goncalves amekuja kwa ajili ya kuivusha Yanga kwenda fainali, sio Yanga kwenda kuishia makundi.
Eh. Ha. Eh.
Hata mpenzi wangu sasa hivi analifahamu hilo.
Haya sasa mwambie ulichokuwa unataka kumwambia.
Labda nimwambie tu, Yanga hii hapa sasa hivi haina Aucho.
Ehe. Huyo hapo mwambie, msimlie.
Mke wangu, hii Yanga sasa hivi haina Aucho, ina Balankote, sawa, si umeelewa? Ina Duke Abuya ambaye anacheza pale katikati. Mke wangu, naomba kwanza unichumu, baada hapo ndo tuzungumze.
Ah. We. Ah.
Hilo ndo balaa ambalo nilikuwa nakwambia.
Na umekuja na balaa uwanjani pia.
Kaka, hii Yanga nakwambia sasa hivi inaenda Champions League, inamtikisa sasa hivi Ahali. Ahali sasa hivi amekaa mguu pande mguu sawa kwa ajili ya kuitazama Yanga.
Makambo. Eh?
Hii Yanga ya Goncalves Pedro.
Jina lake?
Goncalves Pedro.
Kocha la sayansi hilo.
Huyu Yanga ambaye amemchukua kocha wa sayansi.
Ehe.
Huyu Pedro anatufikisha sasa hivi, mimi nadhani sasa hivi hata watu ambao wako Uingereza sasa hivi walitamani Yanga ikashiriki.
Anaondoka, anaondoka.
Nisikilize kaka.
Eh.
Hii Yanga sasa hivi ile EPL ya Uingereza inaitamani ikashiriki ile ligi. Hii EPL ya Uingereza inaitamani Yanga ile Manchester sasa hivi itoke ingie Yanga.
Hii yenye Liverpool, Arsenal.
Yaani kaka, Manchester United ni wabovu.
Eh?
Kuna Yanga ambayo iko Tanzania. Kwa nini isiende kushiriki ligi ya EPL? Hii Yanga sasa hivi ina uwezo wa kwenda kushindana na Liverpool akapigwa goli 5.
Liver hii.
Hii Yanga sasa hivi inaweza kushindana Pep Guardiola ambaye yuko Manchester City ikaenda kuchukua ubingwa.
Lile kocha la mipango lile.
Umeelewa? Kaka, huyu Goncalves alikuja sasa hivi amesoma chuo kimoja na Guardiola. Amesoma chuo kimoja na huyu kocha ambaye alikuwa Liverpool ambaye ametoka Jurgen Klopp 2020, 2011.
Ah, Jurgen.
Huyu kocha amemfundisha Ronaldo akiwa pale kwenye academy Bruno Academy ambayo iko pale Ureno.
Ah, Makambo.
Ronaldo huyu kafundishwa na huyu kocha. Sasa kwa nini sasa hivi Ecua asitinginyane?
Eh?
Huyu kwa nini Ecua sasa hivi asicheze mpira wa science?
Anatumia miguu yote.
Kwa nini Ecua sasa hivi asifunge magoli ya kideo? Goli alofunga leo Shabalala umeliona?
Ehe.
Nimeona kwenye posti ambayo Yanga baada ya kufunga huyo Shabalala sekunde ya 20 wakaposti. Nimeona Ronaldo pale katoa comment.
Eh?
Nimemwona Pep Guardiola katoa comment akimsifia Shabalala.
Eh?
Nimemwona Toni Kroos, mchezaji ambaye aliondoka Madrid, ameenda kutoa posti pale kuambia mimi nyinyi Yanga mmechukua mchezaji mzuri kutoka Simba Sports Club. Kwa nini sisi wana Yanga sasa hivi tusijivunie tukalinga?
Eh.
Pep Guardiola kaenda kutoa comment kwamba anamhitaji sasa hivi Shabalala. Na rais engineer amekataa, amekwambia mimi Shabalala sasa hivi hawezi kuondoka Yanga.
Makambo.
Nakwambiaje, Shabalala sasa hivi engineer mwenyewe ana hela ujue. Kupitia GSM sisi tuna hela. Guardiola katuma maombi kumtaka Shabalala, lakini engineer amewaambia, Goncalves mwenyewe kawaambia we zima simu, hatuhitaji aende huko Uingereza. Huyu Shabalala alotoka Simba Sports Club ambaye walimuona ni wa kawaida, kafunga goli ambalo Uingereza wenyewe wanasema liingie kwenye michuano kwamba yeye ni goli bora la msimu.
Ah, Makambo.
Utamkataaje Shabalala?
Makambo.
Nakwambiaje, utamkataje Shabalala? Na mimi niwaambie tu Simba Sports Club katika dhahabu ambao wameshawahi kuuza, huu Shabalala wameuza mchezaji ambaye amekuja kuipa Young Africans Champions League, amekuja kuipa Yanga kombe la Mapinduzi, amekuja kuipa Yanga NBC Premier League, amekuja kuipa Yanga kombe la FA.
Hey.
Huu Shabalala unamuona hapa.
Prince Dube.
Prince Dube, na tunajua kabisa msemaji wa simu wa nani wa Azam ndo anamloga Prince Dube.
Ecua ambaye yeye ameingia kipindi cha pili. Kuna mtu anaitwa Edmund John. Hawa wote hawa unawazungumziaje?
Edmund John ujue unapomzungumzia unamzungumzia kama huyu Vinicius Junior wa Real Madrid.
Eh?
Ni mchezaji ambaye sasa hivi hakunyima magoli lakini mchango wake unaonekana.
Real Madrid. Edmund John nakumbuka kwenye afu nyi waandishi wa habari amfuatilii kaka. Kwenye mahojiano yake nani huyu mchezaji wa Real Madrid, sawa? Vinicius Junior alishaongea. Amfuatilii kaka. Hamuongei kwa nini?
Makambo.
Waandishi wa habari ndio maana mimi nawakataa hivi leo.
Basi tunakushukuru.
Amfuatilii interview za wachezaji wa Real Madrid.
Makambo, tunakushukuru.
Nisikilize, Vinicius Junior alishaongea kwamba Edmund John namuona kwenye Real Madrid. Na yeye mwenyewe anaogopa kwamba nafasi yake itachukuliwa na huyu mtu.
Oya.
Kwani
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.